Historia ya kujengwa kwa chuo hiki hapa cha mkoa inatokana na uwepo wa chuma cha Liganga ambacho ni umbali wa kilomita ambazo hata kama 15 kutoka hapa. Kwa hiyo chuo tuliomba kije hapa Shauri Moyo ili wanafunzi wa hapa waweze kufanya mafunzo kwa vitendo kwenye viwanda vitakavyojengwa pale Liganga migodini, na tuliomba kozi zinazotolewa hapa ziwe za kisasa, ziwe tofauti na zile kozi ambazo ni za mazoea za miaka yote. Tuliomba hapa kuwe na kuandaliwa wanafunzi watakaoweza kuendesha mitambo ambayo inahitajika viwandani. Waangalie mahitaji ya viwanda vya Liganga yatahitaji wataalamu wa aina gani, ndio waweze kuandaliwa kwenye chuo hiki kupelekwa pale. Lakini jamii pia inayozunguka chuo iweze kupewa mafunzo ya kilimo cha kisasa, iandaliwe kuweza kunufaika na uwekezaji mkubwa unaokuja wa chuma cha Liganga na Mchuchuma. Lakini vile vile tumeomba waandae kozi za muda mfupi. Kuna vijana wanamaliza vyuo vikuu saizi, ukimleta hapa ukamkalisha miezi 3, ukamfundisha kutengeneza simu za mkononi, kule mtaani utakuwa umemwezesha. Ataenda kufanya shughuli. Ukimfundisha hapa kutengeneza kompyuta, mabinti wale wanaomaliza kidato cha 4, ule muda wa miezi 7 wanaosubiri kuendelea mbele, wakiandaliwa kozi fupi hapa za kompyuta, kozi za ususi, upambaji, upishi, zinaweza kuwasaidia kuweza kupata vipato huko mtaani. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumejaribu kuyaomba ili Ludewa yetu iweze kunufaika. Lakini namshukuru sana sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kukubali ombi la mimi mbunge wa Ludewa la kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki chenye hadhi ya mkoa ambacho kiko hapa. Lakini vile tunamshukuru kwa kutuletea chuo kikuu cha mkoa wa Njombe ambacho kimejengwa pale Njosi, na vile vile tunamshukuru kwenye sekta ya elimu Ludewa. Kwa kweli rais wetu katika kipindi chake tumepata fedha nyingi sana. Elimu sekondari tumepata zaidi ya bilioni 9. Tumejenga shule mpya za sekondari 7. Kati ya hizo Lubonde imeanza inatumika, ile shule ya mali ya bilioni 3 Mlangali imekamilika, Ugera sekondari imekamilika, shule ya msingi Joseph Kamonga imekamilika, Ludewa kwanza imekamilika, Chief Dastan Masasi imekamilika. Sasa hivi tunamalizia shule ya sekondari ya ile shule ya mali ya bilioni 3 Mlangali imekamilika, Ugera sekondari imekamilika, shule ya msingi Joseph Kamonga imekamilika, Ludewa kwanza imekamilika, Chief Dastan Masasi imekamilika. Sasa hivi tunamalizia shule ya sekondari ya Ruhuhu ya kata na shule ya sekondari ya kata Iwela. Kwa hiyo kwa kweli kwenye sekta ya elimu awamu hii mambo makubwa sana yamefanyika.
Lakini VETA kuja wilaya ya Ludewa ni mchango wa watu wafuatao. Wa kwanza, tumpongeze Mama Samia kwa kuamua kuleta VETA hapa. Samia oye! Wa pili, tutambue kwamba mbunge kazi yake kuwakilisha kutoka kwa wananchi kwenda serikali kuu. Kwa hiyo Kamonga oye! Na tatu, Chama cha Mapinduzi, sera zake, sera za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupata vijana wenye uweledi, wakaamua kwamba tuunde kitu kinaitwa VETA. Leo hivi tunategemea nyinyi vijana, mkitoka hapa mnajiajiri na mnaajiri na watu wengine. Sio kila nchi ina VETA, nchi nyingine hazina VETA kwa sababu sera zao hazilingani. Kwa hiyo vijana mliokuwepo hapa mjivune.
Chuo wametoa bure. Hongereni sana watu wa Shauri Moyo. Muendelee na moyo wa namna hii. Sasa kwenu wanachuo, furaha wana Shauri Moyo kuona maendeleo ya masomo yanaenda vizuri. Mkihitimu hapa, mkienda kufanya kazi huko maeneo mbalimbali.
Sifa ziwe zinarudi Shauri Moyo kwamba hao wamehitimu Shauri Moyo, wamehitimu kwenye chuo chetu cha VETA cha mkoa wa Njombe, itakuwa inaleta maana sana. Sitazingatia hayo ndugu zangu. Lakini mtu wa pili wa kumshukuru sana kwamba amefanya kazi kubwa sana juu ya chuo hiki ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ludewa Bwana Joseph Kamonga. Amepambana kweli kweli kuhakikisha fedha inapatikana. Maana masaa fulani ilishakwama chuo hiki, tulifika mahali fulani kilikuwa kinaanza, kikaishia mahali fulani, lakini alipoingia Mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa sana na kuhakikisha fedha inapatikana na chuo kinaanza ujenzi. Hongera sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Chuo kina uwezo wa kudahili wanafunzi katika fani 9 na kina uwezo wa kudahili wanafunzi wa bweni 320, kwa maana ya wanaume 160 na wanawake 160. Pia chuo kina uwezo wa kudahili wanafunzi wa kutwa zaidi ya 300. Kwa udahili wa chuo maana yake capacity ni zaidi ya wanafunzi 600. Hadi sasa fani zilizoanza kutolewa ni 5 kati ya zile 9 nilizosema chuo kina uwezo wa kuzitoa.
Nasemea kwamba wawe wanakuja kujiunga hapa katika hiki chuo cha VETA Njombe. Maana wengi wao wanakata tamaa kusema kwamba mtu akifeli hawezi kuendelea sijui nini. Pia huwa anasema kwamba mtu kusoma VETA ni yule ambaye hana akili. Wanachoamini ni sio hivyo na sio kweli. Kwa wito wangu kwa wadada ambao wako mtaani pia waweze kuja.
Lakini pia nasoma katika hiki chuo kwa sababu nimeona kuna fursa nyingi za kuajiriwa pamoja na kujiajiri, maana naweza nikaenda mahali fulani na nikakubaliwa kwa urahisi zaidi kwa sababu ya ufundi nilio nao na ujuzi nilio nao katika ufundi.
Wito wa kupata VETA katika mkoa wetu wa Njombe, hususan kijiji cha Shaurimoyo, unajua kijiji cha Shaurimoyo aidha wilaya ya Ludewa itapanua maendeleo kwa kasi zaidi. Katika jamii kama waliokosa ajira wakija kwenye VETA, najua kwa sababu VETA ni asilimia kubwa inabidi ujiajiri mwenyewe, najua upungufu wa matatizo ya kusema kutokuajiriwa utapungua kwa asilimia kubwa.